Kijiwe Chetu TV, usisahau kusubscribe.
Kuelekea mchezo wa raundi ya pili wa robo fainali wa klabu bingwa barani Afrika baina ya klabu ya Simba Sports Club kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania pamoja na wana Lubumbashi, nazungumzia TP Mazembe ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 13. Kama inavyosemekana kwamba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limetuma barua ya taarifa ya kubadilishwa kwa waamuzi wa mchezo wa marudiano kati ya TP Mazembe pamoja na Simba Sport Club kwa kile walichoelezea ni sababu ya kiufundi. Lakini tunakumbuka kwamba awali waamuzi waliopangwa walikuwa ni kutokea Ethiopia na Kenya, lakini sasa hivi dhamana hiyo wamekabidhiwa waamuzi kutoka Zambia na Eritrea. Sasa kupitia kwa kitu ambacho kimefanya na CAF, Simba wameamua kutuma malalamiko dhidi ya CAF baada ya kufanya mabadiliko hayo ya waamuzi wa mchezo wa marudiano kati ya TP Mazembe pamoja na Simba kupitia kile kitu ambacho kimeonekana. Simba Sport Club waliamua kuposti iko kitu kupitia mtandao wao wa kijamii ama ukurasa wao wa kijamii wa Instagram na kuandika hivi: tumetuma malalamiko dhidi ya CAF kwa kufanya mabadiliko ya waamuzi wa mchezo wa marudiano kati ya sisi Simba Sport Club pamoja na TP Mazembe ambao tutacheza Jumamosi, kupitia kile kitu ambacho kimeonekana. Lakini bila kumsahau msemaji wa Simba ambaye amejizoelea umaarufu mkubwa sana kutokea pale Simba, si mwingine namzungumzia Haji Manara, na yeye aliposti kitu na kusema hivi: shirikisho la kabumbu Afrika, nazungumzia CAF, limefanya mabadiliko ya waamuzi watakaocheza mechi yetu ya marejeano dhidi ya TP Mazembe itakayopigwa Jumamosi ijayo pale Lubumbashi. Ifahamike hii mechi ya jasho na damu na Afrika ingojee mshangao wa karne hii. Hicho ni kitu ambacho alikiposti msemaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Haji Manara kutokea pale Simba Sport Club baada ya kubadilishiwa waamuzi kwenye huo mchezo wao wa marudiano kati ya TP Mazembe pamoja na Simba Sport Club. Lakini tunaelewa kwamba mchezo huo wa kwanza katika hatua hiyo ya robo finali Simba pamoja na TP Mazembe ulichezwa hapa hapa nyumbani kwetu Taifa, walitoka kwa sare 0-0. So hicho ni kitu ambacho wamekifanya Simba na iko kitu ambacho amekisema Haji Manara. So kupitia iko kitu ambacho kimeonekana kwa Simba Sport Club pamoja na TP Mazembe baada ya kubadilishiwa waamuzi, wewe kama mshabiki wa Kijiwe Chetu TV ama wewe kama mshabiki wa Simba Sport Club una kipi cha kuzungumza kupitia channel yako moja tu pendwa ya Kijiwe Chetu TV? Lakini usisahau kubonyeza hiyo button nyekundu hapo ambayo imeandikwa subscribe na kucomment pia, ili uwe wa kwanza kupata story nyingine nyingi zaidi ambazo zinakuwa zimetrend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ma celebrity wetu kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania na kwa wenzetu pia. Alafu utakometisha kinoma noma mzazi. Asante.